Habari, hii ni Mtamani TV. Leo nina wenyeji wangu mahali ambapo nimetembelea. Lengo kuu kama ilivyo kawaida ya Mtamani TV kupata habari, wananchi waweze kulishwa habari za kimaendeleo. Hivyo tutasikiliza ambao niko nao ni kina nani na niko maeneo gani. Tutamsikiliza mmoja kati ya wenyeji wangu. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Rashid Sadala Maisha, ni mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Chahua, mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Chalinze. Na hapa ulipo ni kitongoji cha Chahua. Na kwenye hili jengo ambalo tupo hapa ni eneo la ujenzi wa zahanati ya kitongoji hiki cha Chahua.
Naamini mmemsikia, lakini siko tu na yeye, niko na ndugu yangu mwingine hapa, naye pia naomba ajitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Idi Rajabu Idi maarufu Dhambwe, ni mjumbe wa kamati ya kitongoji cha Chahua. Hapa tulipo sehemu ya zahanati yetu ya Chahua.
Asante. Sasa nafikiri mmewasikia wenyeji wangu. Kubwa kabisa aliyofanya nifike eneo hili ni kutaka kujua, kwa sababu kuna miradi mingi ya serikali inaendelea kwenye vitongoji mbalimbali nchini Tanzania. Naamini kwenye kitongoji hiki pia cha Chahua kutakuwa na miradi ambayo inaendelea. Hivyo basi, mwenyekiti hapa atatueleza ni miradi ipi ambayo inaendelea kwenye kitongoji chake, imefikia wapi na nini matarajio yao hii miradi kuweza kukamilika na ilete manufaa kwa wananchi. Karibu sana mwenyekiti.
Miradi iliyopo katika kitongoji cha Chahua ni miradi ya mradi huu wa ujenzi wa zahanati ya kitongoji cha Chahua. Kuna mradi wa ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Chahua. Kuna mradi wa sekondari ya Chahua halmashauri ya Chalinze. Hiyo ndio miradi iliyopo katika kitongoji chetu hiki cha Chahua. Lakini pia kuna miradi ya barabara ambazo wananchi wenyewe wanajitolea kwenye utaratibu wa kusafisha barabara zao ili baadaye serikali za mitaa zitakapopita sasa wao wasipate tabu kwenye utaratibu wa upangaji wa miji iliyopo katika eneo letu hili la Chahua. Na katika hii zahanati ilianza muda mrefu sana ikiwa ni nguvu za wananchi wenyewe, lakini pia Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alitusaidia simenti mifuko 50, akatusaidia nondo 80 kwa ajili ya ujenzi huu, lakini pia mwishowe katika upakaji wa rangi pia akatusaidia rangi ili zahanati iweze kuwa nzuri. Na halmashauri ya Chalinze haikurudi nyuma katika kuwasaidia wananchi, kusaidia nguvu za wananchi ambazo walizianzisha katika eneo hili, nao pia walitusaidia kiasi cha shilingi milioni 30 jumla kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu wa hii zahanati. Na mpaka hapa ilipofikia, kuna changamoto tu ya vyoo kwamba shimo la choo limechimbwa lakini bado halijafunikwa na matundu ya vyoo hayakujengwa. Lakini pia tuna changamoto ya kichomea taka pamoja na shimo la kondo la nyuma ili zahanati yetu iweze kufunguliwa. Wito kwa wananchi, kwa wadau mbalimbali, tunaomba nguvu zao waweze kutusaidia hapa tulipofikia ili tuweze kufanikisha wananchi waweze kupata huduma ya afya katika eneo husika la kitongoji cha Chahua. Kwani kutoka hapa mpaka mjini kwenye kituo cha afya Chalinze ni wastani wa kilomita 5. Kwa kilomita 5 ni nyingi sana, kwa hususan kwa mzazi ambaye anahitaji kujifungua kwa haraka. Yawezekana akajifungulia njiani. Sasa zahanati yetu ikiwa ikamilika, maanake tuna uhakika kwamba wazazi hao watakuwa wanajifungua kwa njia salama, hususan kwenye zahanati yetu ya kitongoji cha Chahua. Katika mradi wa sekondari tunashukuru halmashauri ya Chalinze kutengea fedha mwaka jana 2020 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa na matundu 10 ya vyoo. Tunashukuru tulisimamia vizuri ujenzi ule na zahanati na ile shule ya sekondari ilifunguliwa kwa kidato cha kwanza 2020, na mwaka huu pia walitenga fedha ambazo kwa sasa muendelezo wa ujenzi wa madarasa kwa ajili ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza unaendelea. Tayari wanafunzi wengine wapo shuleni, tunasubiri awamu nyingine ya pili kuweza kuwapeleka tena shuleni na jengo lipo hatua za mwisho kukamilika. Lakini tuna changamoto mradi huu wa sekondari tunategemea, kwa sababu kila mwaka huwa tunaongeza madarasa kwa ajili ya kidato mpaka watakapofikia kidato cha 4. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya ujenzi wa madarasa sekondari ya Chahua. Tuna changamoto ya mabweni kwa sababu tuna lengo la kuwaweka watoto pale pale shuleni. Lakini tuna changamoto ya kujengea kisima kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua ambayo yanayotiririka bure. Na lengo letu kufanya hivi kwamba tutakapopata maji ya mvua watoto hawatopata tabu juu ya huduma nzima ya maji katika eneo husika la sekondari ya Chahua. Ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Chahua, Nyumba hii tumejenga ipo level ya jamvi, lakini pia tunahitaji wito kwa wadau kuweza kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba hiyo ili iweze kuwavuta walimu karibu, ili watoto wetu waweze kupata elimu bora, maana walimu asilimia kubwa waliopo katika shule ya msingi Chahua wanaishi Chalinze mjini. Kwa hiyo na kama hivyo ni kilomita 5 kutoka hapa tulipo kuelekea Chalinze mjini. Kwa hiyo watakuwa wanachelewa kidogo kuhudhuria shuleni kulingana na umbali uliopo. Kwa tuna imani nyumba tukishajenga ikikamilika mambo yatakuwa mazuri. Lakini tuna changamoto pia ya darasa ambalo lilipata tetemeko la ardhi. Kwa hiyo kuna changamoto ya ukarabati katika eneo lile ili darasa lile liweze kutumika, maana sasa tumelifungia ili watoto wasiweze kuingia, maana linaweza likawadhuru. Lakini na imani tukipata fedha kwa ajili ya kulifanyia ukarabati pia tutalifanyia ukarabati ili mambo yaweze kwenda. Tulifanya ukarabati wiki iliyopita, tumekamilisha kufanya ukarabati kwenye ofisi ya mwalimu mkuu shule ya msingi Chahua. Imekaa vizuri kabisa sasa hivi, hata mwalimu akiingia anafurahi kuwa ameingia kwenye ofisi ya mwalimu mkuu, tofauti na ilivyokuwa pale awali. Pia tuna ofisi yetu ya kitongoji cha Chahua, nao sasa hivi ndio tuna malengo ya kuifanyia ukarabati ili iwe ofisi ya kisasa. Lakini na imani kwa wito kwa wananchi, kwa sababu ni nguvu za wananchi pamoja na wadau mbalimbali waweze kusaidia katika hili ili mambo yaweze kwenda. Kuna changamoto kidogo ya umeme Chahua katika maeneo machache ambayo tulipaswa tuweze kupata umeme ule wa kujazilia. Kwa hiyo tuiombe serikali iweze kutusogezea ule mradi, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi waliopo mbali hawezi kuvuta umeme, lakini na imani umeme huu wa kujazilizia sehemu ambazo zile zenye mapungufu, basi wangetusogezea na sisi ili tuweze kukamilisha katika maeneo yetu, wananchi waweze kupata huduma hiyo ya umeme. Angalau tunaishukuru pia serikali katika hilo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo mengi Chahua sasa umeme upo, isipokuwa mtaa wa Chahua upande wa kulia kutoka barabara ya Magindu, huo ndio umeme kuna shida kidogo, na pia maeneo ya Mipalala pia umeme haujafika. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutujazilizia katika maeneo hayo ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi katika kitongoji chetu. Lakini swala lingine ni swala la maji. Maji wanatusaidia wenzetu wa DAWASA, lakini katika kutusaidia kwake kwamba nyumba iliyopo mita 50 kuanzia bomba la maji inaweza ikapata huduma hiyo kwa haraka. Lakini changamoto ni kwamba nyumba ikiwa nje ya mita 50, maanake kuweza kupata huduma hiyo ni shida na haipatikani. Sasa katika eneo la Chahua hatuna lile bomba la service line ama huduma majumbani. Bomba lile upande wa kulia mwa mtaa wa Chahua wenyewe hakuna kabisa. Kwa hiyo maana yake wananchi wanapata tabu juu ya maji, waweze kuvuka barabara kuu ili waweze kuyafuata maji upande wa pili. Kwa hiyo tunaomba serikali, wenzetu wa DAWASA waweze kutuletea hiyo service line ili wananchi iwe nafuu kwao kuweza kuyavuta hayo maji yakawasaidia katika huduma zao za majumbani. Kwenye swala la vikundi vya kimaendeleo katika kitongoji chetu cha Chahua, vikundi vimejipanga. Serikali tuliwashauri na tuliwashawishi wananchi kujiunga katika vikundi. Vikundi wamejiunga. Kuna kikundi kinachoitwa Amka Twende Women Group, lakini kuna kikundi kinaitwa Maendeleo Women Group, kuna kikundi cha Chahua United Youth Development, kuna kikundi cha Tupendane. Vipo vikundi vingi, lakini vikundi ambavyo viliwahi kupata mkopo halmashauri, ikiwemo kikundi cha Amka Twende, walipewa mkopo wa shilingi milioni 2 awali. Kipindi hicho bado tupo na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo hiyo hiyo, lakini wana kikundi wale walirejesha fedha zile bila ya shida yoyote. Lakini baadaye wakaja kukopeshwa tena na halmashauri ya Chalinze kiasi cha shilingi milioni 7, na sasa wapo katika mfumo wa marejesho, wanarejesha vyema. Lakini pia walipewa shilingi 500,000 za mheshimiwa mbunge mfuko wa jimbo, pia ziliwasaidia katika shughuli zao za maendeleo. Lakini kikundi kingine cha Maendeleo Women Group, Maendeleo Women Group pia walipata mkopo kupitia halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo shilingi milioni 2, wakakopeshwa tena shilingi milioni 4 halmashauri ya Chalinze, na sasa wana mkopo wa shilingi, wamekopeshwa pia shilingi milioni 10 halmashauri ya Chalinze. Wameendelea vizuri katika marejesho yao, na katika mafanikio yao wamefanikiwa kununua eneo na wamejenga nyumba sasa ipo level ya linta yenye vyumba 4, na pia wana ofisi yao wenyewe katika shughuli za maendeleo ya kikundi chao. Kuna kikundi kingine kinachoitwa Tupendane, nao pia walikopeshwa mkopo wa shilingi milioni 2 halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kipindi kile, lakini sasa halmashauri ya Chalinze wapo katika hatua za mwisho kwa kupata mikopo.
Na imani vijana wako vizuri katika mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba wanapata maendeleo kupitia umoja wao walionao. Lakini kuna kikundi kingine kinachoitwa Mkombozi Group, nao pia walikopeshwa shilingi milioni 3 na halmashauri ya Chalinze, wakarejesha vizuri, mpaka sasa hawana deni lolote na kikundi bado kinaendelea na mchakato wa maendeleo ya kikundi kwa pamoja. Vipo vikundi vya walengwa wa Tasafu. Tasafu nayo pia haijatuacha nyuma katika kitongoji cha Chahua. Kuna walengwa ambao wanasaidiwa msaada kutoka Tasafu na wamenufaika kwa namna moja ama nyingine. Kuna wanaopata zile fedha kwa ajili ya kuzipata matumizi ya nyumbani, lakini wengine kupitia kiasi hicho hicho wanachopewa angalau ni kiasi kidogo, lakini wameamua kuwekeza kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji ili waweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa haswa haswa kuvijali hivi vikundi, kwani sasa wadau wengi katika vikundi wananufaika kupitia vikundi vyao, na hususan katika ule mchakato wa 10% inayotolewa kwa ajili ya mikopo ya wananchi ikiwemo wanawake, vijana na walemavu. Ile 4% ya vijana, kweli halmashauri ya Chalinze inajitoa vizuri sana kuwasaidia vijana juu ya mikopo hii ya vikundi. Lakini wanawake pia ile 4% yao wanaipata vilivyo, kwa sababu vikundi vingi vya wanawake vinakopeshwa katika halmashauri hii ya Chalinze, hususan katika kitongoji chetu cha Chahua. Kama nilivyotanguliza kusema kuwa vikundi vitatu vya wanawake viliwahi kupata mikopo ya halmashauri, lakini kikundi cha vijana kimoja pia kimekopeshwa. Lakini tuiombe halmashauri yetu ya Chalinze, kwa sababu vikundi vipo vingi, iweze pia kuendelea kuviangalia vikundi hivyo ili basi iweze kuvisaidia katika mikopo ili wananchi waweze kujikwamua kwa namna moja ama nyingine katika shughuli nzima za maendeleo. Hilo katika vikundi lipo hivyo, na tunaishukuru sana halmashauri ya Chalinze. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuzihimiza halmashauri zote nchini ili kuweza kutenga fungu la 10% kwa ajili ya kuwakopesha vijana, wanawake na walemavu. Pongezi zimwendee, pongezi za dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu, kwani amefanya hivyo kwa kuwa ametuona sisi wanyonge huenda hatutonufaika kwa njia nyingine isipokuwa vikundi vinaweza vikawa chanzo kikuu kabisa cha kuwanufaisha na kuweza kuleta maendeleo kwenye maeneo husika.
Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya vitongoji vingi nchini Tanzania kuhusu swala la bima. Hili kama mwenyekiti, hebu naomba ulizungumzie kidogo. Bima ya afya likoje kwenye kitongoji chenu hiki cha Chahua?
Asante. Bima ya afya katika kitongoji cha Chahua iko vizuri, ina mwitikio mzuri kwa sababu halmashauri walituambia kuhusiana na mchakato wa bima ya afya iliboreshwa, manake CHF. Kwa bahati nzuri walituambia tununue simu kwa ajili ya kumpata wakala wa CHF ili kuweza kuwasajili wananchi waliopo katika maeneo husika, kaya, kila kaya wastani wa watu 6, tunalipia shilingi 30,000 ambazo hizo ndani ya mwaka mzima mwananchi huyo atakuwa anatibiwa bure kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya mkoa. Tunashukuru imewasaidia wale ambao walijiunga nayo na walipatwa na changamoto kidogo, lakini walipoenda hospitali, imekuwa kituo cha afya, kwenye zahanati walikuwa wanapokelewa na wanapatiwa huduma ipasavyo, isipokuwa kuna changamoto tu ya dawa nyingine ambazo hazikuingia kwenye hiyo bima kidogo, ndo wanaweza wakawa wamezikosa, lakini kwa asilimia kubwa wananchi wetu wamepata huduma ya bima ya afya vizuri. Lakini pia wito kwamba wale ambao hawajajiunga na bima ya afya iliyoboreshwa ni wakati wao sasa kujiunga ili kuweza kuondoa machungu magumu ya changamoto zinazojitokeza kwenye afya, kwa sababu inawezekana mtu asiende kwa kituo cha afya kupima kwa sababu hana bima na pesa hana, lakini kama ana bima manake ana uhakika kwamba akienda kule atapata ile huduma bure kabisa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kuliona hili, kuwaona wanyonge tulio chini juu ya afya zetu na kutuboreshea bima hii ili kuweza kutunufaisha sisi wa hali ya chini.
Asante kwenye hilo, lakini pia ikumbukwe nina mjumbe mzito hapa, na mara nyingi mnasemaga ni wajumbe mnawapaga majina mengi mengi. Anyway, naamini katika kitongoji hiki cha Chahua wajumbe huwa wanatembelea sana kwa wananchi wale kwa ajili ya kujua changamoto mbalimbali. Hili swali sasa nalipeleka kwa mjumbe. Mjumbe, katika kutembea kwako kwenye kitongoji hiki cha Chahua, nini hasa wananchi wanahitaji ambacho bado ni kigumu kupatikana kwenye kitongoji hiki?
Asante. Katika kitongoji chetu kigumu sana hajapatikana, hasa kitu kikubwa kabisa ni kukamilika kwa zahanati yetu kwa ajili ya huduma, kwa sababu huduma iko mbali, lakini pia kuna baadhi ya wazee watakiwa pia Msamaha wa bima, sababu bima ya afya wazee bado haija nini sana, sababu unapewa watu wawili wazee wasamehe watu wawili, watu wazee wamekuwa wengi, kwa hiyo wengi wao wazee wapo watakiwa wanahitaji wapate nini msamaha wa bima. Hilo ndio shida kubwa inasumbua sana wananchi.
Naamini limesikika hilo, na labda tuende mwishoni mwa mahojiano yetu na mwenyekiti. Kupitia tunaona kuna mradi wa barabara kuu. Hii barabara japo wanasema huku Chahua ni kijijini, lakini barabara hiki ni kiungo kikubwa kati ya Chalinze mjini kuelekea Magindu, ambako ndiko kuna kituo cha treni kule wanaita standard gauge. Huu mradi kupitia kitongoji hiki cha Chahua, kama kuna fununu ama taarifa za uboreshaji wa barabara hii ikoje?
Hii barabara hii ni barabara inayomilikiwa na TANROADS, isipokuwa huwa wanafanya ukarabati kila mwaka. Lakini kitu ambacho mimi nakiona ningeishauri serikali, ikiwezekana hii barabara iwe hata kwenye kiwango cha rami, kwa sababu huko ni kwenye, yani kuna huduma kubwa Magindu, kuna standard gauge sasa hivi, lakini pia kuna reli ambayo ilipita muda mrefu, achana na hii ya standard gauge. Kwa hiyo maanake kuna umuhimu sana wa hii barabara kuboreshwa na ili iweze kutunufaisha sisi wanaChahua pamoja na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hapa ni sehemu kidogo nafuu hata katika ufuatiliaji wa hizo huduma.
Kwa kumalizia, una jambo gani la kumalizia kuwaeleza wananchi wako wa kitongoji hiki cha Chahua?
Niwaombe wananchi wa Chahua waendelee kutuamini, kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, kumwamini rais wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli, kumwamini mheshimiwa mbunge wetu Ridhiwani Jakaya Kikwete, kuwaamini viongozi wetu, madiwani wetu Mheshimiwa Nasa Ahmed Karama, pamoja na mimi mwenyekiti wao wa mamlaka ya mji mdogo wa Chalinze, lakini pia mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Chahua, kwamba sisi tunapambana kwa ajili yao, lakini tunaomba ushirikiano wao kwa wale ambao wenye uwezo wa kuweza kuisaidia serikali hususan katika miradi hii tulionayo, basi ni wakati wao sasa kuweza kujitolea ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi katika eneo letu la kitongoji hiki cha Chahua.